Residents of Emuhaya in Vihiga County are sleepless following the invasion of their houses by bedbugs. The residents say they have tried to contain the parasites that strike at night without success, with others linking them to witchcraft. Individuals have, however, taken it upon themselves to carry out fumigations in efforts to end the menace.
Rose Munala, a retired teacher, is busy dusting her furniture in efforts to rid them of the notorious bedbugs that have invaded her home. The efforts, she says, are year-long but with little success.
Kunguni inanisumbua kwa mwaka mmoja, na hiyo ilikuwa ikitusumbua, usingizi hatupati. Wow, ukiwa unakaa hata kama unaweza pata aibu kama unatembea, unapata kunguni inafanya nini? Inakuwa kwa nguo. Sasa wakati hiyo nilikuwa nikiweka neti, lakini ile neti nikaona ni kama haina msaada na mimi. Hapo ndio kunguni zinatoka juu zikianguka chini. Sasa nilishindwa ni neti zinaleta kunguni ama zinatoka wapi.
Research reveals bedbugs multiply at a high rate and do not necessarily mate to reproduce. At least 3,000 families from Emuhaya have been affected by the parasites, with many rather keeping it to themselves as they are associated with witchcraft and bad omen.
Hapo nyuma tulikuwa tukifikiri pengine uchawi, lakini saa hizi tunaona hapana, tunaweza tukitumia dawa inaweza kuwa ni sawa.
A few meters from her home is Teresia Twela's home. She could be the hardest hit by the colonies of bedbugs, and her house's condition is quite telling. Her neighbor Abigail Ocheng too hasn't slept peacefully for 2 years. Victims, however, shy from coming out about it as it is associated with bad omen.
Hiyo kunguni inanisumbua miaka 3. Inaanza ukienda kulala, ukiweka mkono hapa na kichwa, inaanza. Inakuuma, inakuuma, ukifika hivi unakafanya hivi, inapasuka, inanuka.
Saa ingine wengine wanaona wakiambia watu itakuwa shameful, lakini sio shameful. Na wengine wako wanajiweza kupata pesa ya kununua dawa.
Kwa hivyo kunguni sio laana. Kunguni ni mdudu ambaye anaweza jispread ye mwenyewe haraka sana. Kwa hivyo tuna target tusaidie watu wa Emuhaya. Hii inaitwa Tausi na Kunguni, ni mradi wa Tausi na Kunguni. Tausi na Kunguni inasaidia maboma free.
Their efforts proving futile, forcing individuals to intervene and carry out fumigations in affected homes, which are almost 3,000.
Kunguni ni hidden menace, ni shida ambayo watu hawaiongelelei, na ni shida watu hawaiongelelei kwa sababu kunguni inakuwa associated na aibu. Na nataka niseme tulianza huu mradi, huyu alikuja akaniomba tusaidie 10 homes ambazo alikuwa anajua ziko na kunguni. Wakati tulisaidia hao, tukagundua kumbe ni the whole community.
To some people, you find that they experience some kind of allergies, and on very rare occasions, you find that they cause even anaphylaxis, that is a serious allergic reactions.
Their fast reproduction rate, high poverty levels, and lack of knowledge compounds the residents' tribulations and their inability to contain the parasites. Alan Ochanda, KTN News.
You're watching KTN Prime. We take